Jiwe la msingi la mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya hospitali itakayojulikana Uhuru. Hizi hela zimetoka siku nyingi. Zimetoka siku nyingi. Maendeleo ya kazi hayaridhishi. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu hela ipo bilioni 3.4. Si mnayo ninyi wizarani? Iko halmashauri au umeshaila halmashauri? Yuko wapi mkurugenzi wa halmashauri? Hela ipo yote. Bilioni ngapi?
Hazina iko milioni 995.
Aha, kwa hiyo ninyi mna bilioni 2.4 zile zilizotolewa dola 1000, si ndio?
Ndio, kuna mgawio
Alafu hazina ziko milioni 995.
995.
Kwa hiyo karibu bilioni 3.4 ipo.
Ndio mheshimiwa.
Hata mungemaliza leo. Sasa niombe, kwa sababu mwanzoni walipewa TBA hawakupeleka vizuri, walianza kubishana, wakaweka design ya bilioni 6. Sasa hospitali za wilaya tunatumia bilioni 1.5. Hapa maana yake si ni kama hospitali za wilaya 2 na kanusu kidogo. Hospitali za vituo vya afya tunatumia milioni 500 na panakuwa na majengo 5 hadi 6. Kwa nini hapa eneo hili tu moja liwe bilioni 6 point ngapi? Sasa kwa sababu mmenikaribisha mwenyewe kuweka jiwe la msingi, na mimi niko hapa tu, hata nikiwa nafanya mazoezi nitakuwa nafika hapa. Hapo ndipo tutaona, tutajuana vizuri. Kwa hiyo nakushukuru waziri kwamba umewapa wanajeshi kushughulikia huu mradi. Na Brigadier General nani huyu Mbuge uko wapi? Hebu tueleze kwanza mradi utaisha. Hebu mpe mic. Tumalizane hapa hapa kwa sababu wanajeshi huwa hawachelewi kazi zao.
Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, neno tu Amiri Jeshi Mkuu linatosha, tutamaliza kwa muda. Na jeshi halishindwi. Sina mipango mingine, ni kumaliza tu.
Haya.
Yes sir.
TBA yuko wapi wa TBA? Haya, mkurugenzi. Kwa nini mlichelewesha mwanzoni? Na wewe wiki hii una bahati mbaya kweli, Mkondoro.
Ndio Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais,
Najua una mwezi mmoja tu umepewa haya madaraka.
ndio Mheshimiwa Rais. Naomba niseme kwamba mwanzoni kilichofanyika tulikuwa tunafuata specification ambazo zilikuwa ni za wizara, lakini baada ya kuonekana gharama ni kubwa, kati ya vitu ambavyo vimefanyika katika jengo hili, moja ni kwamba kuna lift, lakini katika hii phase ya kwanza lift haitawekwa.
Sasa wewe jengo gorofa moja mpaka uweke lifti.
Hiyo ni moja kati ya mahitaji ambayo ni ya lazima na ni ya kikatiba kwamba majengo yanapaswa yawe na lift. Lakini hata hivyo kuna ramp ambayo imewekwa.
Jengo gorofa moja unaweka lifti ya nini?
Jengo ambalo ni public, Mheshimiwa Rais, linapaswa liwe na lift na liwe na ramp.
Nyumba yako nyumbani una lifti?
Hapana, sio public building.
Kwani hawaji watu wa public kwenye nyumba yako?
Hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika, lakini pia second fix ambazo ni kwenye mambo ya tehama na mambo ya AC viliondolewa katika phase ya kwanza. Kwa hiyo tumerudi kwenye hicho kiwango ambacho Mheshimiwa Waziri amekitaja.
Hiyo Ikulu ina gorofa ngapi? Hii ya hapa mliojenga ina lifti?
Ina ghorofa mbili. Ndio ina lift. Ina lifti mbili.
Ehe, jengo gani lingine halina lifti Dar es Salaam ni public?
Majengo ya zamani, Mheshimiwa Rais, mengi hayana lifti, lakini bunge
Kwa hiyo wewe unahitaji lifti, unahitaji hospitali ya kutibu wagonjwa.
lifti tuliyoiweka tumeiweka kama provisional kwamba mbele ya safari fedha zikipatikana hiyo lift itakuwa installed.
Sasa nisikilizeni, mmenielewa? Nisikilize wewe mkurugenzi pamoja na Brigadier General. Hawa wakiwachelewesha kuweka provision ambazo hazipo, achaneni nao. Suna ma MP, suna military police hapa. Basi ukiona wanakusumbua kwa specification zao, weka lock up kidogo, wewe endelea kujenga. Nataka Jengo likamilike. Tunachelewa kwenye nyumba za kule na wapi kule za mwanzo kabisa tulipokuwa tunajenga za TBA za tuliowatumia wanajeshi. Kule karibu na tisi kule karibu na nani? Mbweni, tulijenga nyumba kule.
Mbweni.
Wakaanza kutoa specification TBA. Niliwazuia kwenda kule, nafikiri mnakumbuka. Na nyumba zikaisha mpaka leo zipo. Kwa hiyo wakianza kuwachelewesha msikubali. Kwa sababu hata jeshini kuna mainjinia. Kwani mainjinia lazima consultant atoke TBA. Kwa hiyo ninyi endeleeni kujenga. Specification tutajuana huko huko mbele jengo litakapokamilika. Mumalize haraka, fedha zipo. Kwa hiyo TBA, toa ushauri, usicheleweshe kazi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa Kondoro?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu mwezi huu ni mbaya sana kwako.
Ndio Mheshimiwa.
Najua ulikuwa uondoke, waziri mkuu alitoa instruction, lakini kama hapana, uendelee kubaki kwa sababu na miezi miwili tu kwenye, kama ni makosa yalifanywa na watendaji wa mwanzoni.
Sawa Mheshimiwa.
Lakini wale wenzako wanaendelea kwenda hivyo hivyo kama kwa sababu walikuwepo. Wakina Kiro, wakina nani, najua. Tena nilishangaa kuendelea kuwepo.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Jeshi, mtimize wajibu wenu, kafanyeni kazi. Ndugu zangu wananchi wa hapa, kazi zimeanza.